Mzee Kigagula hawezi kufanikiwa kumdhuru kamwe Kipesile akiwa hapa nyumbani. Je, nipo na fakti gani mpaka kukuaminisha hilo? Just relax, tuanzie hapa ili uhondo uweze kunoga. Unakumbuka hili tukio la huyu mganga wa kijiji kuzuia mipaka ya kijiji ili mama Kipesile nyoka nyoka asipenye kuvuka mipaka? Nadhani nilikujuza. Safi. Sasa tunaanzia hapo hapo. Madam amesema tena kwa uchungu mzito kuwa ni bora arejee kwa kijiji chake ili kama atakufa afie huko. Ila hofu yangu ni kwamba huyu madam anarudi kijijini wapi kama sio huku aliko mama Kipesile? Je, kurudi kwake kutaongeza spidi ya kifo ama kutapunguza? But nipo na fact kama nne hivi, naomba nikunoe ubongo ili kwenye next episode ufahamu ni yapi ambayo yanakuja. Moja, kurudi kijijini kwa madam kunaweza msaidia apone, kwa sababu kama atarejea kwenye kijiji ambacho mama Kipesile yupo au anaishi, basi atapona kwa sababu mganga wa kijiji yupo, anaweza msaidia kutatua tatizo hilo na akawa salama. Pili, madam huenda akakufa kwa sababu kama atarejea huku kijijini na kumwona mama Kipesile kisha akajuzwa kuhusu tabia zake na baadhi ya majirani au ndugu jamaa na marafiki na namna mwanaye alivyomwanga kule mjini, basi huenda mama Kipesile kwa kuhofia taarifa hizo kuenea akamdunga kimbora, then madamu wetu akafa. Tatu, kama madam atarejea kijiji tofauti na hiki, nina hakika lazima atashauriwa na mtu wa karibu awaye yeyote yule ili aende kwa mtaalamu kuagua. Hivyo kama atalazimika kurudi mjini kwa ajili ya kutekeleza masharti ambayo atapewa, basi inaweza kuwa best way. Nne, hiki kijiji kina uzio ambao hauruhusu mchawi kutoka wala kuingia, yani hakuna witch doctor ambaye atainter pamoja na kuexist. Hivyo tukitafakari nje ya boksi, binafsi nimewaza hivi, tunapata wazo la kuwa kama mchawi wa aina yeyote haruhusiwi kuingia wala kutoka, maana yake hakuna uchawi unaoingia wala kutoka, si ndio eh? So ili Kipesile aweze kumuua madam ama kutuma vibaraka wake wakamuue madam, lazima aje mahali ambapo madam yupo, na kama atakuwepo kwenye kijiji hiki ambacho kina mganga wa kijiji, I mean, unadhani itawezekana? Labda kama kupitia ile nguo ya ndani ambayo ni bukta vuga inaweza ikafanya kila kitu na madamu akapoteza uhai. Nafikiri mpaka hapo umenielewa eh? Safi. Hizo ni nadharia nne. Tuje kwenye concept ya Kipesile kutokudhuriwa na mzee Kigagula. Ipo hivi. Last time baba mdogo wa Kipesile alionekana kutokuamka, kwa maana mpaka sasa bado yupo humu ndani, si ndio eh? Na kama umeona vyema, kipindi Kipesile anaingia ndani alifungua mlango kwa nguvu na kuingia, kisha mlango huo ukafungwa kwa nguvu nyingine ya mzee Kigagula punde alipoingia ndani. So mlio wa mlango unaweza kumstua baba mdogo na kuamka kuja kutazama what happened, ndipo atakutana na mzee Kigagula. Then hoja zitakazozungumzwa hapo zinaweza kuwa na mambo mawili ndani yake. Moja, mzee kufokewa kulingana na ujio wake muda huo. I mean, Kipesile lazima atabadilika kuwa nyau au paka na kuwepa shule au akapotea tu na karudi shuleni. Pili, mjadala mzito utaibuka na kusema Kipesile alikuja hapa, alisema imekuja kumhifadhia mwenzake Bukta, imemfukuza na kumwambia arudi shule. Sasa wewe mzee Kigagula unasema yupo hapa, nashindwa kukuelewa. Baba mdogo atauliza hivyo. So punde wakitaka kumtafuta hakika hawatamuona Kipesile, labda itokee yupo Kipesile na akaona kweli na baba mdogo akawa mtetezi wake, ila mbona kama baba mdogo ni mwoga ataweza kweli mbele ya mzee Kigagula? Sidhani. Fine. Tukuje huku kwa mama Kipesile. Ndumba hazifanyi kazi mbele ya mganga wa kijiji na mme wake amegoma kabisa kuasisiwa ama kukaguliwa kwa lugha ya fasaha ya Kiswahili. Je, Kipesile kama ataendelea kupewa kibano kizito huku kijijini ni mwana wa mwenyekiti wa kijiji na amegoma kukaguliwa na mganga wa kijiji, ataacha mtoto wake Kipesile pakapaka ateseke au atakubali kukaguliwa? But nafikiri mambo yatakuwa mazito, anaweza kubali kama nginja na iwe nginja tu. Muda huo jipe swali, kama Kipesile akimshinda na akaamua kukimbilia kijijini, je, ataingiaje wakati kuna uzio? Ni patamu eh? Huku kwa Msukule bwana akarudishwa mahali ambapo alikuwa amelala kama mtu mfu. Sasa kana kwamba Kipesile kasalimu amri au imekuwaje? Perfect. Karibu Kibox Media na utatimba the film, and within the video nitakujuza kuhusu Prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutoka kwenye next episode ya Kipesile series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Adery Masta Mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nitakunoa ubongo, nipo hapa wala usiwaze. Na sasa tuende kazi. To be honest, nimependa namna Kipesile kadungua macho baada ya kuona we huyu mzee Kigagula ni mnoma. Hapo Kipesile anaenda kuwa lil boy, maana katupia gauni tu, ni wa kiume huyu jamani, msimuone hivyo. Muda huo mama Kipesile na kikosi chake kazi wanayo, watajuta. Yule mama ambaye aliwaagiza wanaye mtoni na kurudi wakiwa bubu ama viziwi, hawaelewi ni kipi ambacho aliagizwa na maji aliyachukua mama Kipesile. Sijui kama huyu mama hawezi kuwasili kwa mganga kutafuta dongoso ama kumjuza mganga kijiji kwamba bana, wanangu ana shida 1 2 3, hebu tuwaague kisha tumpate mchawi, na mchawi akaonekana ni mke wa mwenyekiti wa kijiji. Mambo hayo. Ila nimeumia sana baada ya kuona madam analia kwa uchungu, dai sijui atakufa au itakuwaje. Finally drop comment yako niambie umefurahi kiasi gani baada ya kuona Kipesile kina mramba na kumtafuna, na huzuni yako ipo upande wa nani? Wa madam au ni sehemu gani? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata haisomeki itakuwa sio best, basi itafuta mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.